Karibu sana mtazamaji, ni kukaribishe unaendelea kuifuatilia Mkuti TV. Leo nimeweza kumtembelea dada yetu ambao tulikuwa tuko hapa katika uzinduzi wa mobile marketing na yeye pia ataweza kuongelea mawili matatu katika swala la utandawazi kutumia teknolojia ya kimtandao zaidi. Unaambiwa biashara siku hizi ni mambo ya app, lakini wengi hawawezi kujua neno maana ya app. Ataenda kusema yeye anaitwa nani na anatokea sehemu gani, ili tuweze kumsikiliza na kumtazama kwa umakini tuweze kupata elimu. Karibu sana mama mdogo, habari yako?
Asante sana, habari nzuri. Mkuti TV. Yes. Asante sana. Kwa majina naitwa Immaculate Julius Mkodo, kama jukwaa la fursa linavyoonekana pale. Mimi ni mwana tehama au mwana teknolojia ambaye nimeweza kujielimisha mwenyewe na nimejielimisha kwenye teknolojia kutokana na kwamba sasa hivi tunatumia digital asset ambazo ndio hizi simu za smartphone. Nimeangalia sana nikaona dunia nzima sasa hivi wanafanya biashara kutumia mitandao, na nikafurahi sana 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 kwa siku ya leo kuzindua mobile marketing. Na pia nikawa katika jukwaa hili nimeweza kuwa kama mdhamini, lakini pia ninatamani sana watu waje kwenye jukwaa hili kuweza kujifunza. Watu wengi hawafahamu jinsi ambavyo teknolojia imekwenda mbali. Mfano, kuna majukwaa mbalimbali ambayo tunaweza kusema ni app. App zingine zimetengenezwa nje, kwa mfano app ya tunaweza kusema Uber. Uber iko ofisi zao haziko Tanzania, lakini huduma ya Uber tunatumia, ina maana huduma zile tunapotumia pesa zinakwenda kwenye nchi husika. Kwa hiyo kuna ofisi iko sehemu moja duniani, labda ni Ulaya au ni Afrika, hatujui, lakini app tunatumia na tunapata huduma. Sasa ninakuja na app tofauti tofauti ambazo ukiangalia jukwaa la fursa lina app tofauti tofauti, lakini pia kuna mifumo. Kuna mifumo. Mfano, kuna mfumo wa bidhaa ambao unaitwa Live Good. Huu ni mfumo ambao umetengenezwa na Wamarekani na wanauza bidhaa lishe kama hizi tunazozitengeneza za kwetu, lakini wanauza dunia nzima. Ukienda kuangalia hii app inayoitwa Live Good imeweza kuunganisha watu, lakini pia wanatoa commission. Kwa hiyo unapojiunga na ile app ukaamua kupata ile huduma na wakakutumia zile bidhaa zikapita kwa njia ya posta, wewe unalipwa tu kwa sababu uliweza kuunganisha ile linki. Na sisi pia kama wauvi au wanawauvi tunaweza kufanya hivyo hivyo. Nipende kuambia wale watu ambao wananisikiliza sasa hivi, tuko hapa kwenye soko la Ndugai na nipo hapa mwana IJM Technology kwa ajili ya kukupatia fursa hizi mbalimbali ambazo zinatumia tu simu yako na unaweza kujitengenezea kipato au mshahara. Kwa wale ambao wanasema hakuna ajira, sio kweli, ni kwamba hana information, hana taarifa. Watu wengi sana sasa hivi wanatumia laptop, wanatumia simu na anatengeneza mshahara kuliko mtu ambaye yuko ofisini. Hiyo ni kweli tu ukipata taarifa. Kwa hiyo mimi ninaachilia namba yangu ni 06 58 91 22 20.
06 58 91 22 20.
IJM Technology, Immaculate Julius Mkodo, nitakupatia fursa mbalimbali. Tumsikilize mama yetu Samia. Aliongelea kitu kimoja kikubwa sana, lakini watu bado hawajaelewa. Aliongelea sarafu mtandao. Dunia sasa hivi imekwenda kwenye sarafu ambayo inaweza ikatembea dunia nzima kama M-Pesa. Lakini je, una elimu hiyo?
Sasa kuna watu wengine ambao wako vijijini, kuna watu ambao waelewi mambo ya mtandao na wanahitaji pia kupata bidhaa zenu ambazo mnazoendelea kuzitengeneza. Watu kama hao nyewe mnawasaidiaje?
Asante sana. Kwa kama unavyoangalia hili soko limeanza, na kama ulivyomsikia Mtu ambaye amezindua, kiongozi ambaye amezindua, amefanya uzinduzi, amesema tusiishie hapa. Kwa hiyo tutatapakaa na watu wengine wataiga, na kule wanakokwenda basi hizi elimu zitaenda kuwafikia, kwa sababu kule vijijini hata bibi wa mwisho kabisa bado anatumia simu, na akieleweshwa ataelewa na huduma itafika.
Hapa soko la Job Ndugai mko mpaka muda gani? Maana kuna mtazamaji sasa hivi anaokutazama angependa kujua uko mpaka muda gani, akija hapa atakupata.
Asante sana. Kama walivyosema viongozi ambao wameandaa tamasha hili au wameandaa mobile market hii, wamesema tuko mpaka Jumamosi. Tupo mpaka Jumamosi. Kwa hiyo bado tunaendelea. Wale ambao wanataka kupata elimu hii basi wafike hapa, tutaitoa kwa vitendo. Yule ambaye anasema hana ajira, sio una ajira, huna taarifa. Huna taarifa. Kuna watu wana hela mitandaoni hata wa ofisini hawawafikii. Hiyo inasemwa mpaka kwenye mabunge. Niliwahi kusikia mbunge mmoja ambaye anapiga kelele sana na watu hawamuelewi. Huyu ni Sichalwe huyu. Huyu mbunge amekuwa akisema jamani, huko kwenye mitandao watu wanatengeneza hela, wale wenye information. Sasa information leo ziko mobile marketing hapa. Fika utuulize tuweze kukufundisha na upate taarifa, simu yako iwe ofisi yako. Mobile marketing.
Asante sana. Neno moja kwa Watanzania wote kiujumla.
Neno moja kwa Watanzania, napenda kuwaambia hizi simu za kupangusa pangusa hizi, mimi ni mwanamama, nimeolewa, nina watoto na nina wajukuu. Nataka kuwaambia simu hizi za kupangusa pangusa ni zaidi ya ofisi. Ni zaidi ya ofisi. Mkimsikiliza Mama Samia Suluhu Hassan, kuna siku alikuwa anaongelea mjukuu wake, anaifahamu hiyo simu kuliko yeye. Kwa hiyo wale vijana ambao sasa hivi wamemaliza vyuo, ambao wanatafuta ajira, ajira zipo kwenye hizi simu za kupangusa pangusa. Lakini je, una taarifa ipi? What information do you have? Kama huna taarifa utaona hakuna ajira. Lakini sasa hivi ajira zimehamia mtandaoni, biashara zimehamia mtandaoni, na ndio mobile marketing maana yake. Tuko kimobile zaidi. Na leo tulikuwa tunaongelea app na bidhaa zetu muda sio mrefu utazipata nyumbani kwako, zinaletwa tu na bodaboda. Unataka sijui siagi ya karanga, sijui unataka zabibu, sijui unataka korosho, na sio Tanzania peke yake, tutafika mpaka nchi na za nje. Sisi ndio Watanzania na mobile marketing ndio imeanza leo.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mkuti TV, umeweza kusikia mama yetu akidadavua juu ya mobile marketing. Unaambiwa simu yako ya kupangusa pangusa ndiyo biashara yako, ndiyo ofisi yako. Wewe Mtanzania unakwama wapi? Wapo mpaka siku ya Jumamosi hapa maeneo ya soko la Job Ndugai. Mtazamaji, unaendelea kunifuatilia kupitia chaneli yetu ya Mkuti TV. Ni mimi ambao nilikuwa nikukuletea habari hii hapa mwanzo mpaka mwisho. Jina langu ukipenda niite Idi Waziri Jemedari. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Asanteni na Mungu awabariki.